Inakuwaje wanangu wa Thomas TV? Tafadhali awali yote fanya kusubscribe channel yetu kama ulikuwa hujakwisha fanya hivyo. Jinsi ya kusubscribe, unaingia tu katika channel yetu pendwa ya Thomas TV, unabonyeza maneno fulani fulani vimekundu yanakuwa chini ya video, yanakuwa subscribe, unakuwa umetisha kinoma noma, yanakuwa umefanya maunyama kama yote. Na hapo taarifa zetu zitakuwa zinakufikia popote pale ulipo, hata ukiwa nje ya nchi, cause Thomas TV is everywhere. Habari zetu za michezo zitakuwa zinakufikia kwa wakati na popote pale ulipo. Na leo nimekuandalia mchongo mzima unamhusu Haji Manara. Haji Manara ni nani? Haji Manara alikuwa ni msemaji wa Simba Sport Club. Ilitokea sitofahamu baina ya kutokuelewana na mwekezaji wa klabu hiyo, yani Mo Dewji pamoja na Barbara, ambaye waliingia mgogoro fulani fulani hivi, ikapelekea msemaji huyo wa Simba kusimamishwa. Lakini ishu nzima ilisemekana kwamba alikutwa katika ofisi za GSM, yani Manara, wakaona kama anang'ata na kupuliza kimtindo mtindo hivi, wakaamua kumsimamisha. Haji Manara aliongea mengi, lakini mwisho siku akaamua kusaini katika klabu ya Young Africans. Hivi leo wamemtambulisha rasmi kwamba ni msemaji wa klabu ya Young Africans, na Haji Manara alifunguka kwa kusema ataitumikia Yanga kwa sababu anaipenda, na hata ukiangalia babake mzazi ni Yanga, mzee Sunday Manara naye ni Young Africans, na Manara amesema anaipenda Yanga na amefurahi sana kufanya kazi katika klabu ya Young Africans na kuisifia ni klabu kubwa na klabu kongwe, ni klabu ambayo ilikuwa inamvutia sana kufanya kazi miaka nenda rudi, na hatimaye amefurahi ndoto yake imetimia kwa sababu anaipenda Yanga. Simba alikuwa pia kikazi, amesema yeye angalii kwa sababu alishaibrand sana Simba. Amesema ataibrand pia Yanga msimu ujao iweze kufanya vizuri kimataifa, na na imani Young Africans itafanya vizuri kutokana na wachezaji iliyosajili. Na amesema anaomba sana radhi mashabiki wa Simba wasimlaumu sana, maana wanatakiwa wajue mwenye makosa ni nani, na ameomba sapoti sana kwa klabu ya Young Africans. Atakuwa mhamasishaji mzuri sana, na ameahidi kwenye klabu bingwa Yanga itafika mbali zaidi. Hii sio Yanga ile ulikuwa unaifahamu. Amesema ataibrand Yanga kuwa Yanga kwa sababu ipo kwenye damu yake. Alikuwa ni maneno ya Haji Manara. Vile vile Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya Young Africans, alifunguka kusema wamefurahi sana kupata huduma ya mhamasishaji mkubwa, maana ana watu wengi sana, yani Haji Manara. Wataifanya Yanga kuwa zaidi wakishirikiana na kama Senzo vile Nugaz na watu kemkem, kwa sababu Yanga kwa sasa hivi ni inawezekana ni klabu ya yani katika zile klabu tano bora Afrika, na Yanga inawezekana ikawepo. Alikuwa ni maneno ya Senzo. Pia Haji Manara ameahidi mambo mengi sana kwa sababu amejifunza sana sana mambo mengi kupitia klabu ya Simba Sports Club. Amesema ataishi vizuri na Yanga, na amesema hivi karibuni atakuwa na mkutano na waandishi wa habari, japo hatujui ataongea nini. Na amewataja baadhi ya wachezaji wa Yanga na wakubali sana kwa sasa hivi. Amesema ni Faisal ndo anamvutia sana, pamoja na Shaban Juma, pia Aucho Halidi. Amesema hao ni wachezaji ambao anawaelewa sana, pia Makambo, na ana imani Yanga itafanya vizuri msimu ujao. Alikuwa ni maneno ya Haji Manara. Pia uongozi wa Yanga ulimtambulisha vizuri Haji Manara, kumwambia ajisikie kama yupo nyumbani vile, asiwe na shaka wala asihofie chochote. Hii imetokea baada ya Haji Manara kusaini donge nono, yani mara mbili ya mshahara alikuwa analipwa pale Simba Sport Club. It means Yanga kuna maslahi kwa sasa hivi, na Haji Manara amesema hasaini kwa sababu ni hela tu, Anataka atende haki, yani afanye kazi ya kuhamasisha wapenzi wa klabu hiyo, pia nchi za nje zitambue Yanga zaidi, ndipo atakapochukua mshahara wake na ataupokea mikono miwili akiwa amefanya kazi ya ziada. Alikuwa ni maneno ya Haji Manara. Vile vile usisahau basi kudondosha likes, comment, pia kama ulisahau kusubscribe channel yetu, ndio wakati mwafaka.